Ahlan wa sahlan wa marhaban. Hassan Mwana Ali hapa Radio 47. Guru Stadh Wana bin Wana amezungumzia kisa cha Ipo Siku, kilipendeza, kilifurahisha. Tuna mambo chungu nzima kwenye kipindi hiki cha leo. Titus Sakwa, mwalimu wa dunia, ameniambia weekend hii Ingwe inamfanya Shabana.
Hapana.
Oh, mna yani kwa kuipa Shabana ushindi.
Shabana La ni muhimu.
Mnaipa ushindi.
Unajua Shabana ni kama temba mashemeji na bado tunatafuta ushemeji. Kwa hivyo ni heri tuwa karibu nitumie neno wapanulie, lakini heri tuwaruhusu yaani mwanya ni mbinu za masuala ya kuzingatia wakati unafunza watoto usomaji kwa kina.
Utaangazia nini leo? Utaangazia nini leo? Aha, huyu ni Tom Nyambeka, mwandishi mtajika. Mwalimu, tarajia nini kutoka kwako?
Tuna maandalizi ya mtaala wa umilisi kwenye mfumo wa CBC. Hapa kuna vitabu vya cheche za Kiswahili, nitakuwa na vizungumzia zaidi.
Aha, maandalizi tukirejelea mtaala na silabasi. Kijana na shairi kuhusiana na sikukuu ya Eid Hajj ambayo itakuwa kesho, anaitwa MC Ali Gatanga, content creator of the year.
Naam. Gatangi. Naam. Naam.
Hawa ni wanafunzi shule gani hii?
Friends Children Center.
Shule gani?
Friends Children Center.
Nimeona Bwana Nyambeka amewapa zawadi. Mmekuja na walimu. Ni mwalimu nani na nani?
Mwalimu Baba na Mwalimu Laban.
Huyu ndiye Laban Omondi, mimi nitamuita Omosh, naibu mwalimu mkuu, na Clever Mjomba, bakora ya jamii. Asante sana Clever kuja na wanafunzi. Wamefurahisha sana kitengo cha Chemsha Bongo. Hapa ni wanafunzi kitengo cha nani mkali. Huyu ni mnyama wa nyama, lakini jina ni lakini unajiita mnyama wa nyama, sio mnyama wa wanyama, ni mnyama wa nyama kutoka chuo kikuu cha Kenyatta.
Jina ni Steven Wanyama. Wanyama. Kenyatta. Naam.
Somo gani unasomea?
Wanahabari.
Wanahabari. Huyu ni Jemima. Jemima nani? Chemtai. Pia naye atakuwepo kitengo cha nani mkali. Chuo gani?
Na katika muktadha wa
KIMC. Jina chuo gani?
Jacob Mwendo cha kiufundi cha Mombasa.
Aha, pia naye atakuwa kitengo cha nani mkali. Karibuni sana sana tena sana. Naona kijana vijana sasa mwalimu Sakwa anakupa ushindani. Uona huu mkono?
Inategemea.
Kuna mahali akitembea na hii ni dhahabu. Alafu angalia Jemima pia shingoni watu. Watoto hawataki mchezo. Mnyama wa nyama pia naye ana vitu vyake. Hapa ndipo.